Kuna faida nyingi sana mwanao ukimruhusu kujiunga kwenye shirika la Kifafa. Ya kwanza, inasaidia kumjenga mtoto kielimu, kumjenga mtoto kiroho, kupunguza muda ambao mtoto angetumia kutenda mabaya anatumia kutenda mambo mema. Cha pili, kuelimisha. Tunapata semina mbalimbali kupitia kwenye kongamano hili la Dar es Salaam, kama semina ya wajibu wa mzazi kumlea mtoto. Kuna wazazi wengine wanawalea watoto kimabavu, wanawapiga vibaya, na hiyo tumefundishwa kwamba mzazi akikupiga hivyo vibaya inapelekea kuhatarisha maisha yako, huo inakuwa tayari sio uonyaji bali ni ukatili. Inabidi utoe taarifa kwa wazazi, polisi, mashuleni, kama ni mwanashirika wa shirika la Watoto Mtakatifu, unatoa taarifa kwa walezi ili waweze kukutatulia changamoto yako, uweze kuishi maisha vizuri. Maandamano leo ilikuwa ni sherehe ya Yesu wa Ekaristi. Tumefanya maandamano kuzunguka Tabata nzima hapa jijini Dar es Salaam. Maandamano leo yalikuwa mazuri sana. Nashukuru tumeweza. Umbali ulikuwa mkubwa sana, tumejitahidi. Tumeweza.
Umesema kwamba wazazi wengine wanalea watoto wao kimabavu. Wewe ulelewi kimabavu?
Mimi wazazi wangu
Au kulei kimabavu? Au unawatetea?
wananielekeza vizuri, hapana.
Ehe, na ukiona jirani yako labda anatendewa ukatili, wewe kama mtoto utachukua hatua zipi?
Cha kwanza, mpaka mtu anatendewa ukatili afu asemi, kuna viashiria. Huenda hajui haki za mtoto, mwingine anazijua haki za mtoto, sema anatishiwa, labda nitakuua. Ukisema nitamuua mzazi wako. Na kawaida taarifa kishafika kwenye kituo cha polisi, yule mtu hawezi kufanya jambo lolote wala mzazi wako jambo lolote. Kwa hiyo mimi nitakachoweza kufanya, nitaenda nitamuelekeza haki ya mtoto, alafu cha pili itabidi nimshauri ikiwezekana twende sehemu labda dawati la kijinsia, polisi, kwa wazazi wake wanaomthamini, kwa ndugu zake, ili aweze kutolea taarifa ukatili huo anaofanyiwa.
Asante sana mtoto mzuri kwa mahojiano mazuri.
Asante.
Unawaambia nini watoto wa majimbo mengine ambao mlioshiriki nao ili kongamano?
Nawaambia wasichoke, wasije wakaona kongamano hili limeisha, tumerudi majimboni, wanasema ngoja nianze utoro, halafu kwenye safari nyingine ikija ndio nitakuwa naenda ili nipate fursa. Nawaambia wazidi kushiriki katika makongamano na wawe wanachama bora wa shirika la Kifafa. Asante.
Kuna ujumbe gani ambao utawapelekea watoto wa Morogoro?
Nitawapelekea mahujaji wa matumaini.
Amina na ubarikiwe sana.